Au kama ndo una imani madhubuti uliyotulia vizuri kabisa katika kifua chako na moyo wako, unaweza ukadondosha machozi njiani. Namna jinsi watu umma, yani watu wachache ndio wenye akili kidogo ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu waliokuwa wengi ukipita mitaani humu ni shida kubwa. Huu ni msiba ndugu zanguni. Hivi sasa tunapoishi, kama zile sheria zimebadilishwa au Mwenyezi Mungu amebadilisha zile sheria za mwanzo, lakini ukweli kwamba hakuna sheria iliyobadilishwa. Tunajisahau. Aina ahkamu shar, zipi zile hukumu za kisheria ambazo zinazohitajika sisi tuzifuate? Allati kanat tuqamu biha alhudud, sheria ambazo zilikuwa zikisimamia ile mipaka ya Uislamu. Kuna sheria hizo hivi sasa hakuna. Yaani watu wote kuanzia juu kwenye uongozi, hata kama ukiwa uongozi wa Kiislamu pia muda mwingine zile sheria za Kiislamu zapindishwa vile vile. Nini uongozi wa kihukumiani wa kidunia? Hakuna hivi sasa. Aina asatwatul Islam, ule usawa wa Kiislamu uko wapi? Kwamba Waislamu lao la moja tu. Angalia leo jinsi ulimwengu watu walivyofanikiwa kupasua pasua Uislamu. Hivi sasa hakuna. Ahl salafi ndugu zangu hawakuishi hivi, na utake usitake ni lazima tuwafuate ahl salaf, kwa sababu wao ndio wamefuata maswahaba. Tumewavuka watu hapa kabla ya maswahaba, ndio mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao waliishi hivyo, lakini sisi mbona tuenda hovyo? Aina almajdul qadim, viko wapi vile vitabu vya tangu na tangu? Aina sharaful matin, vitabu vile vitukufu viko wapi? Aina alwujuhu allati kanat tatala'u, ziko wapi zile nyoyo, zile nyuso ambazo zilikuwa zikimeremeta ukiziangalia, bisalahi wa taqwa, kwa mambo mema na ucha Mungu. Inafika stage mtu akimcha Mungu sana, uso wake wenyewe unakuwa na nuru, una meremeta ukiutazama tu mwenyewe mwanadamu tu, ukiutazama uso mwenzio, uso alhamdulillah, mpaka unamuona gere. Sasa hivi nyuso zetu ziko wapi? Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ndugu zanguni atufanyie wepesi, aturudishe katika njia yake inshallah. Aina alqulubu allati kanat mukhlisatan lillahi, ziko wapi zile nyoyo ambazo zilikuwa zikimtakasha Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wa najwa, kwa siri na wazi. Ziko wapi nyoyo hizo hivi sasa? Hakuna, hazipo. Aina ya izul Islam, ule utukufu wa Uislamu uko wapi? Leo likitokea jambo la Kiislamu, basi wewe unajihusisha na masuala ya Kiislamu, itakuwa la kwako hilo. Alikuwa kuna Waislamu kibao hivyo. Sana sana tu patazushwa maneno tena, hili limekuwa hivi, limeenda hivi. Ahl salafi hawakuishi hivi ndugu zangu. Tunawataja hawa kwa sababu walikuwa ndio bora katika kufuatilia vile vitu, baada ya wao ndio tumekuja sie. Sio sie maana kuna zama, kuna karne zimepita, lakini ndio sie tunaendelea sasa, tuwaige hao. Lakini hivi sasa hakuna majambo haya, kila mtu ajiendea vile ambavyo anavyoweza yeye. Kila mtu ajua katika dini yetu, kila mtu ajua katika dunia yetu tunaoishi. Hata kama mtu ajua kama bwana Uislamu sijasoma, lakini unisumbui chochote. Allah, hujasoma usumbui chochote vipi sasa? Kwa hiyo tunaenda ovyo na mwisho siku tunaweza tukaangamia. Hivyo ni wajibu wetu, ni haki yetu kuzungumza na kuzinduana katika majambo haya. Waja wema wa zamani hawakufikia stage hii ambayo maisha sisi ambayo tunaishi hivi sasa. Waja wema wa zamani waliishi vizuri kabisa. Waja wema wa zamani walikuwa wakiliangalia kaburi. Waja wema wa zamani walikuwa wanaangalia kesho kiyama itakuwaje, na wala hakuishi sana kwa ajili ya kuangalia majambo mengine. Yaani unapoishi angalia ule mwenendo wako utapokelewa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndani yake kuna huruma, ndani yake kuna mambo mengi humo. Ndugu zanguni, qalibu nadhara fil wujudi tajidu kullu ummatin fi ta'alufin wa ta'awun. Hebu jaribu tu siku moja utafuta sehemu yoyote tu yanapozungumzwa maisha ya watu wale waliotutangulia, maisha yao yalikuwaje. Ahl salafi nazungumzia. Nikisema ahl salafi ni kweli kuna watu sasa hivi wanaitwa salafi, Isipokuwa hawa wamechukua jina kwa hao ambao tunawazungumzia leo. Sio kwamba wao, hapana, wao wako pamoja na sisi, na sisi wote inabidi tuchukue maisha ambayo walikuwa wakiishi hao. Hatusemi hao ambao waliokuwepo hivi sasa wanaojiita na bila kujipamba na mambo haya. Lakini kama mtu atajiita na atajipamba, basi atakuwa naye yumo. Lakini kama mtu atajiita alafu hajipambi, basi atakuwa amejiita tu alafu matendo hayo hayamo. Wala sio vibaya kujiita mimi salafi, wala sio shaka una matendo ya kisalafi. Ni jina zuri sana. Kwa hiyo ukigeuza sasa kuangalia mwenendo wa salafi waliishi vipi, tajidu kullu ummatin fi ta'aluf wa ta'awun, utakuta kila umma za hawa watu wa salafi walikuwa wakiishi taalufin wa ta'awun, walikuwa wakisaidiana mambo mbalimbali, wakipeana support katika baadhi mbalimbali. Lile jambo ambalo la kuumiza basi waumia wote mpaka ile maumivu yaishe. Jambo la kupongezana basi wote walishika mpaka jambo lile vizuri. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakiishi ahad salafi, ndugu zanguni. Kad tamassaku fi taawuni ala birri wa taqwa, walishikamana katika kusaidiana mambo mbalimbali ya khairati, katika wema na ucha Mungu, wa izalati al-ahqab, na walikuwa wakiondoleana vifundo pia, walikuwa hawekeani vifundo vya milele. Ahad salafi ilikuwa ndio maisha yao. Wadafi al-fisadi an mujtami'ihim, na walikuwa wakiondoa ufisadi katika jamii. Kuna jambo hatulioni linaenda vizuri, basi wanashikamana, alafu mwisho siku wanalikalia shura, and then baada hapo wanaliendea. Nchi yetu kweli haina dini, lakini kama misikiti yote bila kujali kwamba hii dhehebu gani dhehebu gani, tukaona jambo ambalo halifai, afu lile jambo linaleta manufaa. Kilio kikubwa cha nchi hii ni amani. Kama jambo litahatarisha amani, alafu misikiti yote mkakaa mkajadili mkaanza kulikemea lile, sidhani kwa kutokuwa na dini serikali kama itakukatazeni jambo hilo kuliendea na kulikemea. Lakini leo kila mtu ajue la kwake. Sasa ahal salafi walikuwa mpaka katika jamii wanafanya majambo yao na jamii inakuwa vizuri bila kujali kuna Muislamu, kuna dhehebu gani, kuna nini. Leo ukiita kwa misikiti yote ya Kigezi, jamani tukae tufanye hivi, basi mara moja tu cha siku, huyo na hivi na hivi, tayari vifundo vimeanza. Hatuwezi kufika ndugu zangu. Hao ni ahli salafi. Lakini thumma qallibu fil muslimina alana tajidu alqulubu fi tabaghudhin wa tadaghun. Hebu tuangalie sie sasa Waislamu wa sasa. Ukiweza kukaa chini afu ukafikiria maisha ya salafi jinsi yalivyokuwa, alafu ukatuangalia sisi ama tukajiangalia sisi jinsi tulivyo, tajidul qulubu fi tabaghudhin, nyoyo zetu utazikuta zipo katika kubughudhiana, wa tadaghun, na kuwekeana vifundo mara kwa mara tena visivyoisha. Sisi Waislamu wa zama hizi dunia nzima, wala sisemi kwa Kiezi, utakuta iko hivyo tu. Na la majlisu minna illa wa fihi alghiba. Wallahi hatuna sehemu ya kukaa tunayokaa na kuzungumza isipokuwa lazima tutateta, tutasengenya. Ndio tulivyo Waislamu wa sasa. Kama unabisha jichunguze, maskani uliokaa mlikaa, bila shaka kuna mtu tu mlimzungumzia tena kwa ubaya. Tuko hivyo tu, sisi tunazungumza mambo baada ya kuyafanyia utafiti. Kweli mara nyingi tuko hapa hapa, lakini tunatembea, sisi tuko duniani, twaona vile vitu jinsi vinavyoenda, tunakaa katika maskani mbalimbali. Iko hivyo, hatuna maskani isipokuwa ndani yake kuna kutetana tu na kusengenyana. Amrul ghibat fi yaumina hadha, jambo la kutetana katika siku hizi ama katika zama hizi tulizokuwa nazo, kad kathura, wallahi limekuwa kubwa mno. Kwa wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala, jiepushe na vikao kama hivyo, jiepushe na mambo kama hayo, dili na kufuata mwenendo wa waja wema wa zamani, ndo ahl salaf. Fattaqullaha ayuha al-aba, bas mcheni muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi baba na wamama pia huko mliko, kwa sababu tuwataja baba ndio viongozi wanaume, arrijalu qawwamuna ala nisa. Hawa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi na nyie wote zile amri zao, kwa sababu wao wanamcha Allah na nyie mtaamrishwa hivyo.
Kwa hiyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wahasibu anfusakum, na zihisabuni nafsi zenu, wa'lamu anna al-ghibati suqul ashrar, na tambueni hakika ya kuteta ama kusengenya ama dhambi nyingine yoyote ni soko la shari. Kuteta ama kusengenya ni soko la shari, yaani ukimsengenya mtu umeenda sokoni kununua shari. Warabihatu fi yaumil farhi al-kubra, na faida yake utaipata ile siku ya mwisho iliyokuwa kubwa. Leo ukienda sokoni kununua shari, unauza ile shari. Sasa faida yake utakuja kupata siku ya Kiyama, ndo maana yake. Si maneno yangu, tukaweka na dalili pia pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba fattaqullaha ayyuhal, ambapo aliposema kwamba wala taghdab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi muslima mayyita fakarihtumuhu ila akhir al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivyo, asije mmoja wenu akamsema mwingine ama baadhi yenu akawasema wengine, kwani apenda mmoja wenu kula nyama ya maiti ya mmoja wenu? Bila shaka mwachukia nyie kufanya hivyo. Ndio wafasiri mbalimbali akaja kusema kwamba ukimteta mtu sasa umekula nyama yake, kutokana na aya hii. Wameshuka hapo kina Ibn Taymiyyah na wengine wengi, kina Ibn Abbas katika tafsiri zao za Qur'an wameshuka vizuri kabisa, na bado wanachuoni wa kisasa wapo wanaendelea kushuka katika aya hizo na aya zingine nyingi kabisa. Jambo ambalo linachukiza, uwezi wewe ukala nyama ya mwenzio. Kwa hiyo ukiteta, ukisengenya, ndo mfano wake huo. Kipo kisa kimoja, mwanachuoni mmoja ambaye aliwahi kupelekewa taarifa kwamba bwana fulani ibn fulani amekuambia wewe kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Baada ya kupata maneno yale, huyu mwanachuoni akachukua tende na halwa, akachukua vitu vitamu vitamu, akampelekea, bwana, mimi nimesikia umesema hivi hivi hivi, mimi nakupa vitu vitamu hivi uambulie kabisa, kwa sababu hizo thawabu zako bila shaka utakuwa mimi ndio nitazichukua siku ya Kiyama. Sasa wewe ambulia hata hivi vitu vitamu hapa duniani basi. Kwa hiyo namna ya kusengenya ama kuteta ni jambo zito sana. Ahal salafi jambo hili hawakuwa nalo. Sio mada yetu kuteta wala sio mada yetu kusengenya. Mada yetu tunaishi tofauti na maisha walioishi ahal salafi. Tumeona ahal salafi walikuwa wakisaidiana, wameondoleana vifundo, wala hawakuwekeana bughudha kichochote katika nyoyo zao. Likitokea jambo basi lajadiliwa kwa pamoja na likaisha vizuri, alimradi kila mtu ashughulike na kulitafuta kaburi. Lakini leo utashughulika na majambo ya watu mpaka basi, yaani mpaka kaburi lako likufike. Usifanye hivi mabwana, tutakuwa tunapotea na tunafanya vibaya namna hiyo. Nahnu almuqassirun, wallahi sisi ni watu ambao wenye kuvunja kabisa baadhi ya mambo. Muqassiru al-a'mali saliha, tunazivunja yale matendo mema yanayotakikana kuyafanya, tunayapunguza, tunayadhoofisha, tunayanyongesha. Sisi ndio wenye kunyongesha, kuyapunguza zile amali njema, sisi tunazinyongesha. Angalieni siku ya Ijumaa leo, hata misikiti minne, hata mistari minne huenda msitimize, lakini watu wapo ati na wajua kwamba leo Ijumaa wapo majumbani mwao na ni Waislamu, na wajua swala ya Ijumaa ni lazima Muislamu aswali. Ni nini? Kwa sababu tunanyongesha haya mambo, lakini mambo yenyewe pia ni ya faradhi, ni ya lazima. Kwa mazingatio kila mmoja atakuja kuyajua siku hiyo. Kwa sisi ni watu ambao wenye kuvunja haya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale mambo mema sisi ni wenye kuyapunguza, wenye kuyanyongesha. Hasibu anfusakum kabla inqidai a'marakum. Hivyo basi kama ni hivyo, asilimia kubwa ni wenye kuzinyongesha sheria za Allah, ni wenye kupunguza matendo mema ya Allah. Wewe sasa hasibu anfusakum, basi hebu zihesabuni nafsi zenu, ama wewe hesabu nafsi yako kabla inqidai a'marakum, kabla haujakwisha umri wako. Ukisha umri wako huwezi kuhesabu tena ndugu yangu, kwa sababu inna kulla insani yantahi amaluhu inda hululi ajalihi, kwa sababu kila mwanadamu huisha matendo yake baada ya kuisha muda wake wa kuishi duniani. Kila mwanadamu matendo yake yanaisha baada ya umri wake kuisha. Wewe umri wako ukishaisha, je, wajua ukoje? Umri wako ukishakwisha, umeshahesabu matendo yako?
Ndio pale tunaposema kwamba hesabu matendo yako kuanzia pale unapoamka, unaposhusha miguu yako katika tandiko lako. Ilikuwaje muda huo? Ulishusha kwa sababu gani? Ya kumwasi Allah ama ulishusha kwa ajili ya kumtii Allah? Mpaka sasa hii saa 7, saa 8 sijui umefanya kitu gani hapa katikati? Kwa hiyo kila siku ikiwa ndo hivyo, dalili zako unazileta, kumbukumbu zako unazileta, ndo kuhesabu nafsi yako. Mwisho wa siku ukizoea hii, kesho yake tena, hebu leo ngoja nijitahidi niamke hivi, itakuwa hivyo. Kwa hiyo zihesabu nafsi zenu kabla haujakwisha umri wenu. Fa innal mauta nihayatul amali wa bidayatul jaza, kwa sababu mauti bwana ndio mwisho wa matendo na ndio mwanzo wa malipo. Ni kauli pana ambayo kila siku watu waizungumza. Umauti ndio mwisho wa matendo yako yote, makorokoro yako yote unayoyawaza. Hebu angalia wangapi walipanga vitu kibao katika fikra, vichwa vyao ili watekeleze, lakini mwisho wa siku kabla hajatekeleza umri umemkata na hakuna tena jambo lolote. Wangapi? Itakuwa wewe tayari umeshafika miaka 20, 20 na unachongoja ni kufa tu, na ukifika 40 ndo kabisa. Tuliwahi kusema siku moja, ukifika miaka 40 wewe ni zao lililoiva, usubiri kuvunwa tu. Yaani tayari umepitia vitu vingi, bado kufa. Haya, wenye miaka 40 wangapi hapa? Wengi ambao wamepitiliza huko. Ni zao wewe tayari umeiva, bado uvunwe tu basi, na kuvunwa kwake ndio kufa. Kama vile unavyoona embe na kwa changa inakomaa inaiva, ikiiva yadondoka yenyewe. Kwa wewe tayari ushaiva, bado kudondoka tu, bado unataka kwenda hovyo pia. Maskini leo mpaka vizee vinakwenda hovyo bado. Tunapishana navyo katika vile vibanda, tunapishana nao katika sema banda ya mipira, vizee kabisa. Mtu anashindwa kufikiria kwamba umri wake utakuwa vipi. Mwenyezi Mungu atusamehe na Mwenyezi Mungu inshallah atujaze ile takwa yake katika nyoyo zetu inshallah. Fa amma man taba, ama yule ambaye mwenye kutubia, wa amana wa amila saliha fa asa an yakuna minal muslihin. Ama yule ambaye mwenye kutubia kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akafanya mambo mema, basi huyu ni hakika. Hii asa hapa sio ya huenda wala sio ya wasiwasi. Wenyewe wanaojua kutafsiri Qur'ani, ni hakika mtu huyo akitubia akaamini akafanya mambo mema, basi mtu huyo ni hakika an yakuna minal muslimin, atakuwa tu miongoni mwa waja wema. Kwa tunarudi kule kule, atakuwa tu miongoni mwa ahl salaf, atakuwa miongoni mwao. Nahnu al-ghafilun, ndugu zanguni, sisi tumeghafilika sana watu wa kipindi hiki ama wa zama hii, karne hii tunaita karne ya 21. Sasa hii ni 21, sijui huko 22 itakuwaje, na bila shaka kati yetu hakuna hata mmoja atakayekuwepo hiyo karne ya 22. Sisi tuliokuwa hapa hakuna hata huyu mmoja ambaye atakayekuwepo, labda ni kwa jaza ya Allah mmoja mmoja ambao atakayeweza kufikisha miaka 100, 130. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tulioghafilika mno. Fikra zetu ni dunia, fikra zetu ni makorokoro ya kiulimwengu, na wala hatuifikirii akhira. Ni mtihani mzito ndugu zanguni. Walalamu la yahtaju alghafilun. Ndugu yangu, na huu ulimwengu tuliokuwa nao haumuhitaji mtu mwenye kughafilika. Sisi tumeghafilika, lakini ulimwengu tuliokuwa nao haumuhitaji mtu mwenye kughafilika Kwa sababu ulimwengu tayari uko mwisho. Ukighafilika itakuwaje? Mwisho wako utakuwa mbaya. Wewe ukidanganyika na starehe za dunia, na maana mwisho wako utakuwa ovyo. Sasa ukighafilika patakuwaje hapo? Kwa hiyo hivi sasa ni wakati wa kuchemka zaidi kuliko hata wale ahl salaf. Lakini wale wa mwanzo kumpokea mtume ama wenye shombo shombo kidogo na mtume ndio hao salafi. Sio maswahaba wala sio tabiina, nieleweke vizuri hapo. Lakini wao walikuwa karibu kidogo ndio, na sisi tuko chini kabisa huku. Wale ndio walijitahidi mno kama vile dunia yaisha sasa. Lakini leo dalili zote za kiyama zipo. Haya, waghafilika nini wewe kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inabidi umwabudu sana Allah. Kama vile ambapo unapoumia jambo la kwanza basi mama, au unapomwomba daktari ya kuhudumia kufanyeje? Ndio hivi inabidi iwe hivi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe sana katika zama tulizokuwa nazo. Zama hazifai kabisa hizi kughafilika. Wa nahnu ghafalna min tarikh alhijriya wa natamassak bitarikh almiladiyya. Tumeghafilika pia mpaka katika tarehe zetu za Kiislamu. Tunashikamana sana tarehe za kimagharibi za kimiladia. Yaani hiyo yote ni katika kughafilishwa na kughafilika, kukubali kule kughafilishwa pia.
Vichwa vyetu havipo. Lakini leo ukimgusa mtu tarehe ngapi leo atakufahamisha leo tarehe ngapi. Yaani tarehe yako ya Kiislamu hujui, mambo yako ya Kiislamu tumetoa tu mfano. Yaani majambo yako ya Kiislamu mengi tunaghafilika nayo. Lakini mambo ya kidunia unakumbuka. Ndio tukatoa mfano huwa tarehe pia ya kidunia tu, kila mmoja anajua leo tarehe ngapi. Tukisema tufanye interview humu kwamba eti kila mmoja atajie leo ni mwezi ngapi, mtihani. Kwa tumeghafilika ati. Nahnu nufarritu fi tarbiya, vile vile sisi tunachagua, tunabagua katika malezi. Hivi sasa ulimwengu tuliokuwa nao sio ahal salafi wala sio tabi tabina wala sio tabiina wala sio masahaba wala sio kipindi cha Mtume. Sisi nufarritu fi tarbiya, tunabagua katika ulezi, kuwalea vitoto vyetu. Na mwisho wa siku sasa tunapobagua yale malezi, nalumul banina wal banat, tunawalaumu sasa wale watoto wa kiume na wa kike, watoto wa kwenda hovyo, watoto sio wanaendi, wa kike wana michezo yao, wa kiume wana michezo yao, dunia imefisidika. Allah, wewe ndio mzazi. Wakati tunafahamishwa kwamba vijana wapelekwe madrasa, vijana wafundishwe Uislamu, wewe ulikuwa bize na shule na vyuo vya kidunia na vitu vingine. Kwa hiyo mpaka huku pia haya tunayakosea katika dunia sasa. Lakini hapo hapo pia tunamtafuta mbaya, kwa mbaya ni sisi wenyewe pia, watoto wetu hatukuwajengea na misingi inayotakikana. Ndugu zangu, mwisho siku tunaanza kuwalaumu, leo bwana watoto wa 2000 wako hivi bwana, leo sio watoto hivi. Tumefeli sisi wazazi. Kwa sasa tuchukue jukumu, kila mzazi mwenye mtoto mdogo katika Kigezi yetu hii, misikiti iko mingi, madrasa za vichochoroni ziko nyingi. Kwa hiyo peleke mtoto wako, tafuta sehemu yoyote ile iliyo karibu na nyumbani kwako, mpeleke mtoto. Tena wala usitafute sehemu ya mbali, huo utashi wako tu, labda utaka sehemu fulani basi ndo ukubebe na mpeleke. Lakini kituo kipo karibu na nyumba yako, mpeleke mtoto afundishwe dini. Mwisho wa siku bila kufanya hivyo itakuwa ni mtihani kwako na kwa huyo mtoto pia na kizazi chako chote. Nahnu ahlul kasali, ndugu zanguni, sisi hivi sasa ni mijitu ya uvivu, uvivu tumetujaa sana ndugu zangu. Yaani mpaka simanzi katika majambo ya dini kuna uvivu mkubwa sana. Unaweza ukazungumza masuala ya dini alafu mtu akawa anapangilia mambo yake tofauti kabisa, au mtu anamwamsha na mtia hamasa jambo la dini alafu na asiamke, anaona kawaida tu. Walfashal, na sisi ni watu ambao tulioshindwa. Nataka nitumie lugha ngumu, ama ni mijitu tulioshindwa kabisa katika kuihudumia dini yetu ama kujipendekeza katika dini yetu. Lakini pamoja na yote ndugu zangu, waliibratu linnas ajma'in, mazingatio ni kwa watu wote. Sisi ujumbe tumeufikisha, lakini kila mtu anatakiwa azingatie na afuatilie lililozungumzwa. Dunia sasa imefisidika, dunia ilivyoanza tofauti na kipindi hiko. Tumezungumza ahli salafi walipambana sana huko nyuma kupigania dini yao. Wewe usifanye mchezo dini ya upanga kwa upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa maswahaba, tokeni tukapigane vita. Sio vita hivi sasa unarusha drone, unarusha kombola, huko huko kombola lafika huko. Ni ana kwa ana, vita hiyo ni ngumu mno. Kwa watu wa sasa hivi hatuwezi. Lakini maswahaba walipambana, al-salaf walipambana. Sisi sasa hivi kwa sababu ulimwengu umefunguka, tuna design ya vita vyetu, lakini hiyo hiyo design ya vita vyetu pia hatutaki. Vita mojawapo pia ambayo wao wanaendeleza kuwa Uislamu, watoto wetu wakaa mashuleni mpaka saa 12 saa 1 usiku. Akitoka saa 12 kumleta mtoto wako darasani hata nusu saa tu apate kufundishwa, pia hatutaki. Yaani kupigana vita hiyo pia hutaki. Darasa lipo mpaka saa 2 huenda, madrasa nyingi hapa Kigezi kwa hivyo mpaka saa 2 usiku wastani wake. Lakini akirudi mwanao saa 12, hiyo vita tayari wao wamefaulu, kwa sababu ni kama vile serikali yasimamia. Sasa akirudi saa 12, basi wewe mwenyewe unalegea kwanza. Ah, mwanangu amechoka sana. Wewe ndio wa kwanza kusema. Maana unamjengea ukuta fulani yeye ajilegeze zaidi. Kwamba akirudi tu, ndugu yangu hujasoma hapa, naomba uende ukapata hata robo saa. Ah, maana tunazungumza sana sana sana, lakini tunawaelekeza na kuona kwamba wanaumia, wanachoka, lakini kuchoka kukubwa kupo kaburini na siku ya Kiyama. Kuanzia wewe unamdekeza mtoto wako na mtoto wako mwenyewe pia akiendelea kudeka. Kwa hivyo ahal salafi waliishi vizuri na walipambana, na sisi na kuhusieni nafsi zenu tuishi hivyo, tuondoane vifundo, tuishi kwa kuondoa matatizo katika jamii, tuishi hii yote kutafuta kila mmoja kaburi lake na si vinginevyo.
Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-bayyinati wal hikma fastaghfirullaha wastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghaffara. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammad safwatul abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidis sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Akthiru min as-sadaqati wal istighfar was salatu was salam ala khairil bashar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafa أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. وعصمنا اللهم به فيما بقي من عمرنا وأسكننا جنة أعدت للمتقين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.